Ni aje mtu wangu wa nguvu kupitia hapa pa PMTV2. Unaambiwa kwamba ukiwa umelala afu ukaona mwanga unamulika, basi jua kumekucha. Hakikisha unaamka na kwenda kutafuta ugali. Na mimi leo bwana nimeweza kukutafutia ugali, na ugali wenyewe si mwingine bali ni ule umbea ambao unajili huko kupitia mitandao ya kijamii. Nikasema ngoja, unaambiwa kitu kizuri kula na wenzako, au sio? Je, una taarifa ya kwamba Mwijaku ameweza kuendeleza kati ya bifu la Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Baba Levo? Je, utahitaji kujua ameweza kuongea kitu gani huko Mwijaku? Basi hakikisha unaungana nami hadi mwisho ili niweze kukupa zile zote za ndani ndani. Na za ndani ndani bwana, siku ya leo tumeweza kuona Baba Levo. Kwanza wengi tunamfahamu kama ni chawa, ambaye ni chawa ambaye anapapatikia wasanii wengi sana, especially yeye anachojali ni maokoto, na kupitia uchawa wake ameweza kutengeneza madili makubwa sana kuweza kumwamini na kuweza kutengeneza pesa. Lakini hivi karibuni baada ya ile sakata la Baba Levo kuweza kusema ya kwamba Diamond Platnumz ana mchango mkubwa sana kwenye nyimbo ya Mbosso na kuweza kuifanya kuweza kuwa viral kwa ukubwa zaidi, ikaonekana kama Baba Levo amemwambia kwamba like Mbosso hana shukurani na maneno mengi alikuwa ameongea. Hivyo basi Mwijaku akaonekana kama hajapendelezewa sana na hili swala, na akaweza kuwajibu ya kwamba, akaandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika Mwambino. Mwambino ni jina ambalo Mwijaku analitumia kuweza kumuita Diamond Platnumz in terms of kama comedy. Kulikuwa na haja gani ya kurelease studio session ya Mbosso? Kama swali aliliwekea hapo question mark, au kwa kuwa wimbo ni mkubwa zaidi nyimbo zako na matukio yako huko USA. Taarifa niliyopata ni wewe ulileta shobo hata wakati unajishaua. Tazama Mbosso anakutazama, tupunguze shobo na nyimbo za watu. Akumalizia hapo akaandika caption kubwa sana baada ya huo ujumbe kuweza kuedit, akaandika chuki, husda na roho mbaya zimewazidi uchafuni. Haya, semeni na hizo zingine zilizo hit kwa Epic ya Mbosso, mmeimba nyinyi shwaini zenu. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Lakini tukiangalia hii imeenda viral sana, ina likes kama 17.3K, lakini pia ina comments 1466, kitu ambacho watu wengi, baadhi ya watu wameweza kucomment, especially wasanii upande zote mbili wa Diamond Platnumz, wa Mbosso na wengineo. Na kama hapa tukaona Lukamba ameweza kucomment kicheko, lakini pia tukishuka chini kuna shabiki mmoja hapo akacomment pia, Mwijaku ukibishana na Chibu utaishia kuishiwa power tu. Na huyu mwingine anaitwa Omi Msafi akaandika ila ni sawa, utakula wapi bila kumtaja Diamond, kiemoji cha Diamond. Akasema ya kwamba ni ngumu kusahau aliyekutoa malizia. Hizo ni jumbe tu ambazo akiwa akimshambulia sana nini Mwijaku baada ya kuweza kumzungumzia Diamond. Hizo ni comments tu za watu tofauti tofauti wakiweza kuongelea baada ya ile sakata la Diamond Platnumz kuonekana amechangia mchango mkubwa sana kwenye ile nyimbo ya Power kuweza kufika viral. Lakini tukaona kwamba Mwijaku kuishia hapo, akaandika tena kwa mara nyingine, Mbosso ametumia hesabu za quadratic equator kujibu ujinga wa Mwambino na vibaraka wake. Anapataje unene? Mbosso namba 1 sawasawa na Mwambino na takataka zake zote. Baada hapo akayaika hapo akamtagi Mbosso pamoja na kimoji cha kulialia. Okay, tukisoma huku kuna mmoja akaja ka comment akaandika ya kwamba utabadilisha mawigi ila kichwa ni kile kile, Idi Santo. Na Mwijaku akamjibu ya kwamba mnajidanganya Santo, Mwambino kapotea kwa sasa. Kama una akatokea mwingine hapo akacomment kama unaamini Mwijaku ana shepu kama la Posh Queen like hapa. Kwa hiyo ni design fulani kama watu ile wanamwattack pia Mwijaku baada ya ile sakata, japo anaonekana Mwijaku yuko na msimamo wake ule ule. Wewe unasema nini kwa Mwijaku? Je, Mwijaku yuko sahihi kuhusiana na ile swala la kuweza kumtetea Mbosso kwamba Mbosso inaonekana yeye ndo kasimamia mpaka kuweza kuifanya nyimbo yake kuweza kuwa kubwa na kuweza kushirikiana na watu tofauti tofauti kuweza kufanya challenge? Basi hakikisha una drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. It's a girl here as a chill. Tukutane tena next time muda na wakati kama huu. Bye bye.